Sasa Dube Day.
Yule mwamba ukisikia mwendo wa kutabasamu basi ni tarehe 26. Aliyemfunga kufuri, aliyemng'ang'ania kufuri, alombatua kufuri, tarehe 26 ni siku ya kutabasamu. Mwana mfalme ila lilo lokuwa nalipiga pale Azam FC kwa wafunga madishi, kaja huku Yanga tulione, tumekuja kubaini kuna watu wamemfunga, na ndio maana tukaamua tumpe Dube Day, na kila mwananchi ambaye atakayekwenda Benjamin Mkapa tarehe 26 hutoona kanuna, yani anavyoingia uwanjani, anavyotoka uwanjani, kwamba ni mwendo wa kutabasamu na kutoka tunatabasamu. Dube Day. Ah, kaka.
Sio wadogo.
Nimekwambia hivi, Al Hilal mwenyewe mpaka sasa hivi anapata mchecheto. Kwanza tunakuja kumweka kwenye jua baada. Sasa hivi kuna jua linagonga mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi. Kaka ndani kwenyewe ukiingia kama umeingia kwenye tanuri la matofali au kwenye tanuri la mkaa. Nimekwambia yule tunakuja tunampika, tunamkaanga. Benjamin Mkapa wataiona chungu kaka. Yaani katika watu tena wanakuja
Ibenge ana uzoefu na Mkapa.
Nimekwambia hivi, katika kipindi ambacho anakuja Al Hilal, anakuja kipindi kibaya kibaya kweli kweli. Yanga imetoka kujeruhiwa kwenye michuano miwili ya ligi kuu dhidi ya Azam wafunga madishi pamoja na wale nani wale wana Tabora wale. Nyuki wale. Sasa tumeshajeruhiwa. Sasa sisi ni askari tuliopigwa risasi kichwani, bahati nzuri hatujafa, tumewashwa hospitalini, risasi imetoka, tumepona, tunarudi msituni. Eh bwana, adui mwingine huyu hapa. Eh bwana, Al Hilal atapata matebu sana na atateseka sana. Yani siku ya tarehe 26 naomba wananchi wote, hakuna kukaa nyumbani, nyumbani acha mifugo tu. Wananchi wote tukutane Lupaso. Baba, ni siku ya maangamizi, ni mwendo wa kuwakunguta, mwendo wa kuwadufua.
Haya maneno yako uliongea kabla ya mechi ya Tabora, kabla ya mechi ya Azam. Baada ya mchezo ulikula nyoya.
Nimekwambia zile mechi tumechezewa kaka, amini usiamini. Mechi zile mbili tumechezewa sio bule bule, na waliotuchezea mechi hizi watoto wa Mudi, mtoto wa Mudi na Azam wameshirikiana kutuloga uwanja ule wa Chamazi.
Mchezo na nani wakati mmecheza wenyewe?
Si unaelewana sijui. Yaani katika watu ambao wameshiriki kutuhujumu katika mechi zile mbili, Azam FC hakwepi, mtoto wa Mudi hakwepi, akishirikiana na Tabora wenyewe. Haiwezekani mnafanya mipango, wao wamepachika vikamera vyao na pamoja na vile vispika vinene vile vinasa sauti. Mambo mnaongea mnapanga kuelekea mechi ya kesho. Kumbe Azam FC wametega vispika vyao, wanatusikiliza mipango tunaopanga. Na ndio maana Yanga wakachukua maamuzi magumu kwa wakati sahihi. Tumeuhama uwanja wa Chamazi, tumeelekea kule KMC Complex kule Mwenge. Kaka, pia unakwenda kukanyaga mimi. Nilisema mechi zile kweli mimi nilitamba sana dhidi ya Azam pamoja na wale nani wale. Eh bwana, ukitaka uamini Azam FC tutakutana mzunguko wa pili, wale nani Tabora United tutakutana mzunguko wa pili. Yaani katika mtu atakwenda kupata mateso mzunguko wa pili, basi ni Azam FC. Mtu atakwenda kupata mateso mzunguko wa pili, basi ni wana Tabora. Tena hiyo mechi ya wana Tabora, mimi nitasafiri kwenda kushuhudia maangamizi kule kule kwao Tabora. Moto. Mimi kwa sababu mimi mechi hii alionipiga tatu mimi si ni kwa mwenyeji, akatuacha tunalia pale. Sasa mimi nitatoka moja kwa moja, nitakwenda moja kwa moja mpaka Tabora, lazima niende. Nakosaje kwenda kushuhudia mauaji ya halaiki, maangamizi atomiki?
Kama walikupiga nyumbani kwao vipi?
Sasa nimekwambia aliniloga. Unamkumbuka ile Yefu alikuwa anatuchezea michezo yake kule kwao kule? Unakumbuka kwenye mechi ya mwisho tumemfanyia nini baada ya kumtoa kwake kule? Baada tumemfanyia nini Chamazi? 4. Sasa huyu sikatupiga nyumbani kwamba walikuwa wanatufanyia utimanyongo wale nani wale? Azam FC kafunga madirisha kushirikiana na watoto wa Modi. Sasa mzunguko wa pili, kocha mpya, tunakwenda kwenye uwanja wao ule wa wapi kule? CCM nini? CCM wapi? Tabora kule. Wa Tabora ule. Sasa mechi hiyo mimi nikiwa nimekwambia hivi, ule uwanja Hassan Mwinyi siku hiyo wananchi wote na waomba twende tukashuhudie mauaji ya laiki, mauaji ya atomiki.
Ule wa Ali Hassan Mwinyi.
Nimekwambia yule Tabora atajuta kumkaba muuza visu kaka. Hatari.
Turudi kwenye Al Hilal sasa. Al Hilal wakufa ngapi?
Kwanza unaona tayari mimi nishapendeza eh? Unaiona nembo hii? Hii nembo ya wakubwa na tunawapa onyo.
Ni Champions League hiyo.
Unaiona hii? Champions mechi za kimataifa. Hii ni klabu bingwa maligi ya mabingwa, sio kombe la shirikisho, kombe la loser. Watoto wa Mudi wale tunawatenga kwanza na mechi zao zile za watoto zile. Na ndio maana nimekuelekea kuelekea mechi hizi, unaona tumeshavaa golden navy. Alafu kitaka kujua hii jezi imekaa kimataifa, angalia kwanza ilivyokuwa na manjonjo. Ona ilivyokuwa na manjonjo. Ona ilivyokuwa na manjonjo. Yaani unaambia ukitaka kujua kabisa Al Hilal likaingia kwenye chaka ambalo Watu tunasema kwamba ni silaha za maangamizi. Al Hilal anakuja kipindi kibaya sana kakaangu. Nimekwambia hivi, na waomba wananchi siku ya tarehe 26 kata tiketi. Tena tiketi pale nimeziona bei nafuu sana pale. Nimeona VIP A kule 30,000, VIP B 20,000. Nimeona pale VIP C shilingi 10,000. Huku Orange na mzunguko shilingi 3,000. Yaani ukienda na 5,000 unakunywa maji unakata na tiketi. Siku ya Jumamosi tunaanza rasmi kwenda kusaka tiketi ya robo finali. Sio tunaelewana sijui. Yaani siku ya tena Jumanne kushinda kesho Jumapili na Jumatatu. Jumanne yani namuona Al Hilal maangamizi na kwenda kumgea na mabomu yangu ya atomiki. Kaka ni hatari kaka. Yaani katika siku ambayo ni ya kihistoria tunataka tukaweke historia. Kwanza hasira tulizokuwa nazo kufungwa na Azam tunamdondoshia yeye. Hasira tulizokuwa nazo kufungwa na Wanatabola kutulisha asali, kutulambisha asali tunamdondoshia yeye. Yaani siku ya Jumanne, siku ya tarehe 26 ni mabomu ya atomic tunakwenda kuyatumia. Hata Dube mwenyewe anasema kama sasa nilikuwa sifunge, nyota yangu inakwenda kufunguliwa tarehe 26. Tunataka tukamjua alomfunga Dube nani. Yaani lazima ijulikane kabisa alomfunga Dube nani, mwana mfalme. Tarehe 26 ni siku ya kuenjoy kama wananchi. Tunataka tukapime unga sasa, unga na maji yatajitenga, maji na unga yako kipi kizito kipi kifu. Nimekwambia siku ya Jumanne, na waomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wale wa mikoa mbalimbali na wale kuwepo karibu karibu ya jiji la Dar es Salaam, twende tukaisapoti timu yetu. Na nimeangalia tangia jana, nimeona tiketi zetu zinakwenda kama mvua. Kwa hiyo naona kabisa siku ya Jumanne tarehe 26 naona Benjamin Mkapa itatitima. Yani hata uwanja ule, hata upepo utashinda sehemu ya kupita. Al Hilal kayakanyaga, Al Hilal kayatimba. Moto unakwenda kumpelekea Al Hilal. Unaona kabisa watu wakwenda kunyanyua ndoo ya ligi ya mabingwa ni sisi. Na sisi dhamira yetu 2024-25 ni kwenda kuchukua ndoo ya ligi ya mabingwa. Uwezo huo tunao na sababu tunayo. Ukitaka uamini, angalia lile pira unakwenda kuliangusha siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne unaambiwa afe munu, afe mangati, Al Hilal lazima afe. Kama unavyonijua mimi. Mechi saa 10, saa 2 asubuhi nipo Benjamin Mkapa. Kuna zangu, unajua mimi zangu zile. Mechi saa 10, saa 2 niko Benjamin Mkapa nikiwaanikiza watu waje Benjamin Mkapa kwa fujo kwa ajili ya mashindano makubwa. Haya mashindano sio ya kitoto. Na ndio maana tunasema tunajitenga. Ukiangalia hata jezi unajua kabisa ya ligi ya mabingwa. Ukiangalia jezi ya watoto wa Mudu unaona kabisa kombe la shirikisho. Kwa sababu huwezi jezi ya watoto wa Mudu huwezi kutofautisha kati ya jezi ya ligi kuu na ya kimataifa. Walichokifanya wao, wametoa sanda tumboni, wamepeleka sanda wapi? Kifuani. Yaani pale wamenunua bango la Mokola. Sijui tunaelewana sijui. Yaani wao wamenunua bango luto la Mokola liko hapa. Yaani ile sanda wameitoa, wameiweka kifuani. Alafu ile Mokola ndio wameweka tumboni. Kwa hiyo pale wamenunua bango la Mokola. Kwa hiyo unaona jezi za kimataifa, unaona kabisa Yanga akiwa anacheza, unajua kabisa hii ligi ya mabingwa. Ila watoto muda akicheza unaona ili kweli kombe la shirikisho. Unaona bana. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa mkoa wote wa Dar es Salaam na naomba tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumanne. Uwanja utatitima. Twende tukawaunge mkono wachezaji wetu. Wanasema mshabiki ni namba 12 uwanjani. Kwa hiyo sasa unaona kabisa kapewa. Unajua Yanga sio wajinga eh? Mpaka we mtu alikuwa afunge, lakini unaona wamempa yeye ndo wanasema ndo mwenye shughuli Dube Day. Sasa we mwenyewe jiulize, we unaona kuna nini? We unaona kuna jambo la kitaifa, kuna jambo la kihama, kuna atomic zamana zinakwenda kushushwa tarehe 26. Yaani tarehe 26 ni siku ya maangamizi. Tarehe 26 ni nuclear kote. Yaani kaka, yaani Jumanne mimi naona mbali kweli kweli kaka.